Kofia, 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 kofia. Kofia pale nyuma. Haya, sawa. ODM. Nasema tuko tayari, nikisema tena mnasema tunataka power. Ama nyinyi hamtaki power? ODM. ODM. Wacha nione viongozi wa chama cha chungwa ambao wametoka katika polling station zetu, viongozi wa kina mama. Wacha niwaone, wacha niwaone kina mama ambao wametoka kwa polling station ambao ni wanachungwa. Nimewaletea salamu ya deputy party leader wetu wa chama cha chungwa, Mheshimiwa Governor Paul Simba Arati. Mumepokea salamu ya Paul Simba Arati? Alikuwa tuwe na yeye hapa siku ya leo, lakini ameshikika, lakini amesema amewasalimia. Rene atatengeneza mkutano na atakuja tena kama Simba, aje azungumze na nyinyi na pia awachangie. Mmepokea? Wacha kabla niseme machache nimuite hapa PS wetu Isaboke apeane salamu na atoe mchango.
Abantu ominto mbuya more, mbuya more naende abangira banyamira nkaibirira tobire. Mbuya mono sana. Thank you, Excellency, Your Excellency Governor Wanga. Inche nkoroku Stephen Isaboke, ninche Principal Secretary of Broadcasting, ndo mosani omonene bo Mheshimiwa Irene Mayaka antebe tinche mubwate si egasi abang'ina mbarenga banchire tokore na Irene egasi. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Bono amang'ana amanga kwani tingo kwana egente kemo intwe egasi yetu digital. Nate bino Mheshimiwa Mogaka, there is Nyamira Comprehensive Center ga esakwa gache center nene ntoito machi computer no 100 igo amang'ana tari amaya. Mbuya mono sana ebinto biri bionsi ibi mochiandikishe SHA, mochiandikishe bibande, mobwate chikura egere tore n'abagambi abaito bonsi ibi taribo. Egere tore na Ruto mito taribo. Ng'oro kiango kabisa mulike bibande egere mwirani abagambi bonsi ibi pake president mbuya mono. So Your Excellency, I have money from two PSs. PS Engineer Tanui, 100,000. Yamawateva. PS Seri Lodede, 100,000. And Necha Nechi Nyene Stephen Isaboke, 200,000. Yote 400,000. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you very much, PS, asante sana kwa kuchukua muda mfupi. Leo tuko hapa kuchangia nyinyi kina mama wa hapa Nyamira, Omong'ina. Na tumeitwa hapa na incoming women rep. Incoming nini? Women rep. Kwa sababu Mama Jerusha sasa amepanda ngazi, anaenda kuwa governor ya Nyamira. Sasa kiti ya women rep inabaki kwa Irene Mayaka. Nyinyi mmekubaliana na hiyo? Mtampigia kura Irene? Na mimi nataka niwaambie Irene ni msichana shupavu sana. Huyu Omong'ina, huyu atawachunga kweli kweli. Na mumeona leo ako na kitu inaitwa network. Ako na marafiki. Imagine leo ndege 10 zimetua hapa kuja kwa Irene Mayaka. Imagine leo mawaziri wamekuja hapa wawili. Wabunge wamekuja hapa chungu mzima. Magavana wako hapa kwa sababu ya Irene. Anajua kufanya urafiki. Na mimi nataka niwaombe. Mimi nimekuwa women rep miaka 10 pale Homa Bay. Na niwaambie, mkitaka kusaidika, mchague mtu ako na network ambaye anatumia akili. Kwa Kisii kutumia akili inasemwa aje? Obongo. Otumia obongo. Huyu anatumia obongo, otumia obongo huyu. Anatumia obongo na atawasaidia na atawapeleka mbele. Na Mama Jerusha pia mumshikilie. Na mimi nimekuja hapa kwa niaba ya chama kikubwa zaidi, South of Sahara and North of River Limpopo, chama cha OD. Kuna wale walikuwa wamekuja huko wakatuambia hapa Nyamira chama cha ODM imeisha. Kwani nyinyi ni miti? Si nyinyi ni wanachungwa? Nyinyi ni wanachungwa? Si ODM iko?
Na tutazidi kurudi katika kila ward tuzungumze na wanachungwa huko, na tufanye pia tuwashikilie, tusonge mbele pamoja na tutembee na President William Ruto. Na mimi wacha niwaambie ndugu zetu wa Bagusi, sisi tumekuwa kitu moja miaka yote. Nyinyi mmesimama na sisi na Baba Raila Amolo Odinga. Hata sisi ikifika wakati lazima tutasimama na nyinyi kama Omogusii. Na mimi nataka niseme hivi, kuna watu hapa Kenya, mmoja wao ni Rigathi Gachagua. Wacha niwaambie, huyo mtu anataka kutenganisha Wakenya kwa misingi ya kikabila. Na wale watu ambao wanawachunga ni wale watu wanasema ni wengi, na sisi hapa Nyanza anasema sisi ni wachache. Sasa sisi tumshauri ndugu yetu Fred Matiang'i awachane na hiyo mambo ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua anamdharau sana. Juzi amesimama kwa microphone anamwambia, wewe unataka tukupatia urais na unatembea watu na miti miti miti. Nyinyi ni miti. Sasa hiyo madharau itaisha sisi tukishikana pamoja. Na sisi tunatembea na president wetu William Samoei Ruto. Na wacha nikuambie, ila chuki ambayo inapewa President William Ruto si kwa sababu yeye ni mbaya. Rigathi Gachagua juzi alisema yeye hana shida na President Ruto. Ile siku alimwacha President Ruto ni siku aliona President Ruto ameongea na Raila Odinga. Kuna watu hii Kenya wanafikiria maendeleo lazima tu iende mahali zingine, na mahali zingine ikipata wanaona chuki. Sisi, mimi nataka niseme kina mama wa Nyamira, tushikilie President William Ruto. Yeye ndio ameelewa ya kwamba Kenya ni kila mtu. Mkisii ni Mkenya. Umeona hapa Isaboke, huyu ni PS. Umeona hapa waziri wetu Ogamba, huyo ni waziri. Ni kijana wa Kisii, kijana wa Kisii. Na mimi nawaelezea huko barabara ambao wametembea hiyo ya Rigathi Gachagua, huko watapotea. Na juzi nimeona Uhuru pia amekuja anasema tu watu waingie ile kitu inaitwa Azimio. Vile ODM ilitoka Azimio, Azimio ilizimia. Na akimpeleka huko Matiang'i amdanganya aingie huko Azimio, watazimia, watazimia, watazimia zaidi. Niwaulize swali. Uhuru alikuwa pale rais, na baba alimweka akamwambia atampea uongozi. Sisi wote hapa Nyamira si tulimpigia baba? Ikifika wakati baba alipata. Saa hii Uhuru ni retired. Anadanganya Matiang'i na wengine ati atawapea urais. Sasa kama alikuwa rais ndio hakufanya, akiwa retired ndio atafanya. Tuache uongo ya peni mbili tatu. Na Gachagua awache kiburi. Awache nini? Kiburi. Awache kiburi, ajue game ni 90. Ndio imeanza saa hii. Nyinyi watu wa Nyamira mtasimama na President William Ruto? Mtamfanya two term? Wacha nione two term ya President William Ruto, two term ya President William Ruto. Na wangapi watasimama na chama cha chungwa, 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 chungwa? Na party leader wangu Dr. Oburu Oginga, mchango wake ulishaletwa hapa. Uliona? Unajua mama ukimpea kitu watu watakula. Au wazee wetu ukiwapea kitu si ati ni wabaya, lakini akitoka hapa ande kwa center anapata shemeji. Shemeji anamwambia, shemeji chama keti, anampatia. Shemeji mwingine pale anampatia. Shemeji mwingine pale anampatia. Akifika nyumbani hakuna kitu. Lakini mama akitoka hapa straight mpaka kwa nyumba. Straight mpaka wapi? Watoto wanakuu, wazazi wanakuu, mzee anakuu, paka anakuu, umbwa anakuu, panya anakuu, Olwanda anakuu. Bas, hiyo ndio vile tunaendelea. Mimi niko na mchango hapa yangu, niko na mchango pia ya PS wa Internal Security, anaitwa Dr. Raymond Omolo. Aliongeleshwa na Irene akasema nilete mchango yake. Lakini pia niko na mchango
Deputy President.
Haya. Sasa nimesema niko na mchango ya nani? Na niko na mchango ya nani? Na yangu, si ndio?
Na pia mnafikiria niko na mchango ya nani? Ya nani? Ya nani? Ya nani? Ya nani? Ya nani? Mnataka hiyo? Sasa nikisema Ruto, nataka mseme. Haya, wacha tuende Ruto. Ruto. Haya, hivyo mmefanya. Wacha tuendelee hiyo. Mchango ya yako. Mchango ya PS Dr. Raymond Omolo ametuma hapa 500,000. Haya, Irene ako na mchango pia yake. Oh, uko hapa. Mimi pia nimeleta mchango yangu ya 1 million shillings. Irene Rene Mayaka pia kama mwenyeji wa, unajua hii pesa yote ni yake kwa sababu yeye ndio ameleta wageni. Lakini yeye mchango yake mwenyewe pia ameleta 500,000. Na niko na mchango hapa ya rais. Rais anaitwa William, na yeye ni nini? Tutam. Tutam ama si tutam? Bas, niko na mchango yake hapa milioni 3, 3 million shillings. Ni mzuri si mzuri? Sasa tuko na watu wengine. Hii ni ya Irene Mayaka, 500,000. Nimeambiwa kuna wazee wako na contribution kidogo, walete tufunge mkutano. Mjumbe wetu wa hapa Mogaka mwenyewe, si mnamuona? Si mnampenda? Si ni yeye? Si ni tutam? Huyu ni tutam? Huyu ni tutam? Sasa wacha niseme ile tutam tena. Ruto! Ruto! Mogaka! Mogaka! Rene! New term. Rene! Rene! Bas. Yeye ametuletea 100,000. 100,000. Nataka Osoro arudi afunge mkutano.
Haya, haya. ODM. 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 Bono twakorire mkutano, lakini hiyo kitu ya judge, na kwa sababu ni judge naongelesha, hiyo kitu ya judge ambayo wamesema election ifanyike Tuesday next week, sisi hatuogopi. Wale ambao wanaogopa ni wengine, sisi hatuna shida, lakini point ni kwamba as a judge you must take public interest on making decisions katika kotini. Huwezi anza kuongea statement ambazo zinaanza kuleta watu waanze kupigana kusema sisi hatujakuwa tayari, sisi hatujafanya namna hii, sisi hatujafanya namna hii. Kwa hayo mengi na machache, simameni kwanza tupige. Ako wapi chair? Chair ako wapi? Chair, chair. Ngoja chair akuje, ngoja chair akuje. DJ waachilia national anthem. Alafu tutuame. Clara Silas Jakakimba amekumbuka. National anthem iko wapi? Simameni tafadhali. Chair, tupige national anthem.